Serikali inashikilia kwamba liwe liwalo, shule zitafunguliwa Jumatatu wiki ijayo. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amewataka walimu kuwa wabunifu katika kuhakikisha kuwa mwongozo kutoka Wizara ya Afya inafuatwa vilivyo kutokana na maambukizi ya virusi vya Korona. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga anatufungulia jamvi.
Siku ya Jumatatu wiki ijayo, masomo yatarejea katika shule zote nchini baada ya wanafunzi kukaa nyumbani tangu mwezi wa Machi shule zilipofungwa. Wanafunzi watakuwa wakiripoti shuleni kwa muhula wa pili ambao utakamilika tarehe 19 Machi ujao ili kuwapa nafasi watahiniwa kufanya mitihani ya kitaifa. Hata hivyo, panatarajiwa kuwa na changamoto wakati shule zitafunguliwa kutokana na madarasa chache ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi.
That shall not stop us from opening schools. There is no country in the world where new classrooms have been built because of the COVID-19 pandemic. I want to plead with our gallant teachers to ensure that they become innovative. For example, in this school, you can see in between the trees, if the weather is as good as it is now, nothing stops the head teacher, who is an excellent teacher, from having classes outside there, in addition to others being inside the room. Let us be innovative and let us stop criticizing without solution.
Serikali inatarajia kuwa wanafunzi wote watafika shuleni tarehe 4 Januari mwaka ujao.
We are not going to waste time again in terms of listening to people who are telling children or parents not to bring their children to school.
Walimu wakuu wameonywa dhidi ya kuwafukuza wanafunzi ambao watafika shuleni bila karo.
We are asking the teachers to allow all children to be given access to school. Let us not pretend as if we don't know where the money comes from. The money is 19 billion shillings. As soon as that figure is reached, it shall be wired to schools, hopefully by Monday, where 14 billion will go to secondary schools and 4 billion to primary schools.
Wanafunzi waliokuwa wakisoma katika shule za kibinafsi zilizofungwa kutokana na athari ya janga la korona wameelekezwa wajisajili katika shule za umma zilizo karibu nao. Wakati huo huo, chama cha walimu KUPPET kinataka serikali iwaajiri kazi walimu wengi watakaosaidia kufunza wakati huu nchi inapigana na janga la korona. Sharon Baranga, TV47.